Habari watu wangu kutoka PMTV2, nami ni Zuchilka hapa, nimekuja moja kwa moja kumsalimia shoga yangu na kuweza kupiga naye story. Lakini shoga yangu pia hayupo peke yake hapa pembeni mnavyomuona, yupo na baba wanamuita daddy, daddy wa Gen Z. Mengi tutaweza kuyafahamu siku ya leo kuhusiana na yeye kidogo pamoja na mzazi wake. Kabla sijaenda kwa yeye, kwanza nitaanza na baba. Habari?
Salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mimi nakufahamu, wasiokufahamu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Harun Kamala.
Harun Kamara.
Kamala. Yes.
By the way, tumeweza kumuona mwanao katika mitandao ya kijamii na wapo ambao wamevutiwa naye, wengine wamevutiwa muonekano wake. Ehe. Wengine wamevutiwa zaidi anavyovifanya vituko, lakini tukaweza kumuona pia zaidi Alessa. Ehe, ameweza kuonekana pia kwenye nani?
ALLISA.
ALLISA jamani. Yeah. Kumbe jina lako unalijua vizuri.
Eh.
Pia tukaweza kumuona pia kwenye baadhi ya tamthilia. Mimi niliona ni ile ya MEMKWA ya kina Steve Mweusi. Mimi ningependa kufahamu kitu gani ulisema kwa nini mimi mwanangu nimuonyeshe kwenye mitandao?
Cha kwanza sikujua moja kwa moja. Yaani kutokana na comment za watu mitandaoni ile wanavyokuwa na comment hapo, wengine walikuwa na share baadhi ya sehemu zingine. Nilikuwa naona mwanangu anazidi kupostiwa kila sehemu. Kitu ilikuwa na yaani sikutegemea cha kwanza kama mwanangu angekuwa ana trend vile. Sasa labda umemhoji labda katoka shule, umemrekodi tu, umemfanya hivi, umempost. Sasa kumbe kule kuongea kwake watu wanapendezwa nako. Unaona? Kwa watu wanakuwa na comment, wana post na wao, vitu vinakuwa vinazidi kusambaa. Nikaona kumbe mwanangu ana kitu. Hebu ngoja nimtilie mkazo. Kwa nini simtilie mkazo kama anaonyesha ana kitu? Baada ya comment kuwa nyingi, mtoto anaweza, mtoto ana hivi, mtoto ana yuko vile. Basi mimi kama mzazi sikuwa na jinsi, ikabidi nimsupport kinacho.
Ikabidi tumsupport anachokifanya.
Yeah.
Muda wake anaugawa vipi? Yaani kwa mfano kama hivi tumemwona kwenye tamthilia, kuna muda inabidi kama mzazi umsimamie kwenye masomo, at the same time umsimamie pengine labda na sanaa yake, pengine mkiona iko kipaji. Unaugawaje muda wako?
Muda wake kwanza kwenye elimu nampa muda mwingi sana, kwa sababu ukiangalia tangia toka asubuhi anaenda shule labda saa 12 ile, anatoka shule saa 10. Kwa hiyo saa 10 ile akisharudi afanya homework, kama kufanya homework tunaanza kufanya kazi za sanaa. Kwa mara nyingi sanaa yake tunaifanya kuanzia mida ya jioni, na si kila siku.
Si kila siku.
Si kila siku.
Kuna hapo wa baba naweza kusema kama wewe, vijana kama wewe, lakini pia malezi kwao inakuwa tabu sana. Unajua kikawaida watu washazoea mtoto anatakiwa alelewe na mama yake. Wewe unawezaje?
Naweza japo sio kivile sana, lakini kama bondi tumetengeneza fulani hivi mimi na yeye. Kwa hiyo niseme tu alhamdulillah nimeweza.
Nimeweza. Hivi baba, nyie mkiwa na watoto wa kike mnajisikiaje?
Mimi
Sema mtoto wa kike mtoto wa baba, eh?
Mimi nafurahi sasa hivi mtoto wa kike baba sasa hivi kaingia kwa baba. Yes. Iko tu mimi nafurahi.
Wa kiume?
Tungekuwa na wa kiume basi ingependeza zaidi, lakini kwa sababu tunaye huyu huyu mmoja wa kike, basi naye anafaa apewe mapenzi yote.
Hivyo watoto wa kike wanakuwa na vitu gani kwenye malezi yao? Usumbufu wao unakuwa haswa ni nini? Na vitu gani unahisi watu wanashindwa?
Unajua mtoto wa kike ana mambo mengi. Yaani mwanamke atabaki kuwa mwanamke tu. Ana mambo mengi lakini bado anaendelea kuyakabili hivyo hivyo. Ila ana vitu vingi sana sana.
Tabia viwili vitatu.
Tabia hawezi kukosa, lazima awe nazo.
Kama?
Kama huyu anapenda kudeka sana cha kwanza.
Anadeka huyu eh?
Huyu anadeka sana kwa kweli, na hasa akiniona mimi. Ila akiona mama yake hawezi kudeka.
Wivu?
Anao mkubwa sana. ALLISA na wivu. Kwanza hapendi asikie kama ana mdogo wake.
Wa ALLISA hataki kuwa na mdogo wake.
Yes, kitu ambacho hapendi kwamba kujua kwamba kuna mtoto mwingine tofauti na yeye. Hapendi. Yaani mtagombana humu ndani, anaweza kwambia bana naondoka na waachia nyumba yenu. Kwa hiyo kitu ambacho hapendi kusikia kuna mdogo wake ama kuna mtoto mwingine zaidi yake. Hapendi, ana wivu sana.
Tuje kwake sasa. Mambo?
Poa.
Uko poa? Mimi kiukweli napenda mashavu yako. Hivi unajua kwamba mashavu yako ni mazuri?
Ndio.
Nani alikwambia? Baba alikwambia mashavu yako ni mazuri? ALLISA, hivi nimekuona unaigiza eh?
Ndio.
Msanii gani unampenda kwenye kuigiza? Wa kike unayemjua wewe?
Nampenda Auntie Mary, Kidege na Auntie, nampenda na uncle wangu Steve. Nampenda Ndaro
Unampenda Steve, Ndaro, Auntie Mary na kinani?
na Kidege.
Kidege. Kwa hiyo ukitaka ukiwa mkubwa unataka kuwa kama nani sasa kwenye wao waigizaji uliowataja?
Nataka niwe dokta.
Unataka uwe dokta. Wewe kama wewe. Kwenye kuigiza
Siendi tena.
nini?
Siendi tena kwenye kuigiza.
Kwenye kuigiza wewe tena? Basi sawa. ALLISA, mimi ningependa kujua ni masomo gani ambayo unayopendelea zaidi wewe kuyasoma darasani?
Mimi sisomagi Kiswahili, naongea English.
English. Oh, kwa unapendelea English. What's your name?
ALLISA.
Where are you from? Where are you from? Where are you come from?
I'm good.
ALLISA. Okay, unapenda English, si ndio? Okay, sawa. Somo gani lingine ambalo unalipenda ukiachana na English?
English tu napenda.
English tu. Baba kwa Kiingereza anaitwa?
Daddy.
Mama?
Mommy.
Mommy au mother. Kaka?
Brother.
Sister. Ah, dada. Ah, nimekutajia. Dada. Dada anaitwaje kwa Kiingereza?
Sister.
Ah, wewe umeniibia wewe. Anyway, sawa. Vipi hesabu ALLISA?
Soma.
Ila ulipendi?
Napenda.
Naipenda. Hebu nihesabie kwa Kiingereza 1 mpaka 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Oh, kweli wewe basi, basi wewe umeweza. Sasa mimi kingine ningependa kujua ALLISA kutoka kwako. Unapenda unakuigiza?
Ndio.
Unapenda sana?
Ndio, pia nampenda Zuchu sana.
Unapenda sana Zuchu.
Ndio.
Kwa hiyo Zuchu unampenda akiwa anaimba?
Ndio, namuonaga kwenye TV kwanza ni shoga yangu.
He, kumbe ni shoga yako pia.
Ndio.
Hebu niimbie nyimbo ya Zuchu, mimi sijui nyimbo zingine. Hebu niimbie nyimbo gani ya Zuchu unaoipenda wewe?
Wewe hakimu mtukufu, naomba nianzishe kesi, namleta mhalifu alofanya moyo umwende risi. Huyu kanifanya mimi nimekuwa mzembe, imekuwa nguvu sana hata tu kutoka nje.
Hivi Zuchu anachezaje huku tunaendelea kuimba eh?
Achezaga anaimba tu.
Kweli?
Ndio.
Madoido madoido yale.
Hebu mwekee madoido,
Mimi nataka yale madoido yale eh?
muimbie.
Huyu kanifanya.
Mimi nimekuwa mzembe, imekuwa nguvu sana hata tu kutoka nje. Na ukubwa wote bana, naletewa kolipete. Sipokula utagombana, eti hataki nikonde.
Una
Mwenyewe ndo na huyo huyo, mwenyewe na mmoja mpenzi, mwenyewe ndo na huyo huyo, mambo ya kuchiti siyawezi.
eh? Jamani, ALLISA mambo ya kuchiti hayawezi. Sawa sawa sawa. Kwa hiyo Zuchu unamfuatilia sana eh?
Ndio.
Unamfuatilia sana. Zuchu ushawahi kuongea na Zuchu?
Ndio.
Akakwambia nini Zuchu?
Hajaniambia kitu, alisema tutakuwa marafiki.
Tutakuwa marafiki. Okay. Ukikutana na Zuchu sasa ndo mkawa marafiki. Unaweza kumwandikia nyimbo?
Ndio.
Wewe huyo. Nyimbo gani utamwandikia?
Hiyo hiyo ya Hakimu Mtukufu.
Ya Hakimu Mtukufu. Basi sawa. By the way, hongera sana, unafanya vizuri. Mi nimependa unaigiza lakini shule nayo inapanda. Wanasema shule nayo ni nini?
Inapanda.
Inapanda, ni muhimu. Wanasema usiache kusoma, si ndio?
Ndio.
Mimi nataka kujua ni vyakula gani baba akipika nyumbani uvipende. Yaani hivi vyakula mimi akipika nyumbani sivipendi.
Usinidanganye. Yaani vyakula fulani mimi sivipendi kweli yani.
Ugali.
Wewe ugali upendi. Ugali na nini?
Mimi sipendagi ugali na maharage. Napenda ugali na mlenda.
Ugali na mlenda. Ila ugali na maharage upendi.
Ndio.
Na vitu gani ambavyo ukiwa labda umetoka nje, nilisikia kwamba sasa hivi ushakuwa superstar, si ndio? Baba aache kukutumatuma. Si ulisema hivyo?
Ndio.
Watoto wenzio wanakuambiaje ukitoka nje?
Wananiambia nitoke nje nije kucheza, nikawaambia sitaki kuja kucheza mi blandi, sitaki watu wanione.
Haruni, umesikia hiyo? Kwa baba hataki kukutuma sasa hivi.
Ndio.
Haya, sawa, tumalizie na hii hapa Alessa. Rais si unamjua?
Ndio.
Anaitwa nani jina la rais?
Dr. Samia.
Samia nani?
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ehe, safi sana. Hebu tumpigie kwanza makofi. Dr. Samia Suluhu Hassan, si ndio? Pengine Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu sasa hivi, unamwambiaje kuhusiana na wewe kipaji chako? Pengine anakusikia hapo, unamwambiaje rais?
Namwambia chochote.
Mwambie chochote tu kizuri, yani labda pengine chochote kuhusiana na kipaji chako ulichokuwa nacho.
Nampenda.
Unampenda. Na kingine?
Nampenda na Zuchu.
Unampenda Zuchu. Bwana mama amesema hapa mtoto wako anakupenda, si ndio eh?
Ndio.
Haya, tabia gani mbaya watoto inabidi waache wasifanye? Unawaambia nini watoto wenzio tabia mbaya waache kufanya nyumbani? Wasiweje? Tabia mbaya ambayo watoto
Kudondosha wenzake.
Kudondosha wenzake. Kudondosha kwenye nini sasa?
Njiani.
Njiani. Ah, kumbe kuna watoto wengine wanadondosha wenzao njiani eh? Sio tabia nzuri, si ndio? Jamani watoto, mmemsikia hapa kasema msidondoshe wenzenu njiani, sio tabia nzuri. Masukuma basi nini hayo? Unasukuma?
Ah, mimi si wasukumagi. Kuna watoto wengine wanasukumaga, ndio maana gari linakuja. Gari linakuja afu wanakuja kwako. Kamsukumiza kadondoka chini afu gari linakuja.
Jamani, kumbe una akili sana eh? Hongera sana.
Sawa.
Okay, mimi nimekupenda. Nimekupenda sana. Mwah! Jamani, nimefurahi sana leo tumeweza kupiga story na natumaini wote mmemsikia. Ila kabla ya kumaliza, Alessa, nimekuona umeigiza na Ndaro na Steve. Si unawajua?
Ndio.
Nani unayempenda zaidi?
Ndaro.
Steve kakosa max hapa, Steve Mweusi. Bwana Steve una max hapa. Anayempenda zaidi ni Ndaro. Anyway brother, una neno gani pengine kushauri wa wazazi kuhusiana na kama hivyo wewe umekiona kipaji cha mtoto lakini umeona ni vyema zaidi kukiexpose kwa sababu na imani pia kuna risk ambazo zinatokea tokea hapa, wanasema mtoto ni baraka.
Cha kwanza tuwape support watoto zetu, tusiwakatishe tamaa. Lakini pia naweza kusema kitu kimoja ambacho kwa mimi binafsi nakiona au kimenikumba. Kuna ile hali, kwa mfano mtoto wangu vile ninavyomopost labda mitandaoni, kuna wengine wanakuwa kama wanadhihaki. Lakini unapokuwa unanidhihaki mimi na kunikatisha tamaa, huwezi jua mbeleni mtoto anakuwa nani baadaye. Na hiki ninachokifanya sidhani kama ni kibaya sana ama kiwapendezi, na imani hata nyie kinawafurahisha na kinawavutia. Na kuna baadhi ya familia nyingine wanatamani pia watoto wao wafanye kama wanavyofanya Alisa. Lakini utakuta kuna baadhi ya watu mitandaoni vile wanakuwa wanapost kazi za binti yangu, ni watu ambao wanakuwa wanaongea maneno ambayo Sio mazuri sana.
sio mazuri.
Basi bora hata wangekuwa wanaongea kwangu, wengine wanakuwa wanafika mbali wanaongea kwa binti yangu. Yaani Maneno makali siwezi kuyataja, lakini mimi niseme tu hainikatishi tamaa wala sivunjiki moyo, kwa sababu kwanza nafurahia kile anachokifanya binti yangu.
Kwa iko sawa.
Pili, hata mimi kinanipa msukumo na nguvu zaidi kuzidi kumsupport kwa kile anachokifanya.
Wanasema wewe hutaki kupoteza focus.
Yes, sitakiwi kabisa. Alafu kingine napenda kuwasihi tu wazazi wenzangu, ndugu zangu, kama unaona binti yako ama mtoto wako yoyote otherwise wa kike wa kiume ana talent, usiache kumshika mkono, msupport ili hali kinakupendeza, kinapendeza pia katika jamii. Tusisite kuwasaidia na kuwapush watoto wetu wafike sehemu wanapohitaji kufika. Kama ningekata tamaa hata hapa ALLISA nyinyi msingemfahamu, hata wao pia wasingemfahamu, lakini leo hii kupitia kipaji chake na sanaa yake aliyoionyesha tumeweza kumfahamu ALLISA na wao pia wameweza kumfahamu.
Ya, tusingekuwepo.
Kwa hiyo kama wanaona mtoto ana talent, wasisite kumsupport, wamsupport mpaka mwisho wa uwezo wao.
Huyo ni Bwana Haruna hapa alikuwa anasisitiza hilo. Nadhani mimi sitaki kuongea sana, ila kubwa ni vizuri sana Watanzania kuweza kusapotiana, inakuwa inapendeza kwa sababu wanasema ili I mean, vijana ndio future ya kesho. Hivyo basi nishukuru sana kwa muda wako kuweza kuungana na mimi mwanzo hadi mwisho. Hakikisha una drop your comment hapo kuweza kutoa maoni tofauti tofauti, lakini make sure umesubscribe pamoja na kushare. See you next time and bye bye.